Hapa ni wilayani Chato mkoani Geita ambapo uzinduzi rasmi wa mzunguko wa pili wa kampeni za uchaguzi mkuu wa CCM umefanyika hapa, ambapo mgombea wa tiketi ya CCM kiti cha urais Dr. John Pombe Magufuli amewakumbusha Watanzania kufanya kazi kwa bidii na serikali atakayoiunda endapo atachaguliwa kuiongoza Tanzania kwa miaka 5 mingine itahakikisha inatoa fursa pana ya kujenga uchumi shirikishi, lakini na kutoa fursa kila Mtanzania kufanya kazi.
Tuna jukumu kubwa la kujenga nchi yetu kwanza. Tusipoijenga hii nchi, ndugu zangu, mtakuwa kama watumwa. Watu wanatamani kila kitu, wanatamani madini yenu, wanatamani wanyama wenu. Nchi hii eneo la wanyama ni asilimia 34 ya eneo lote la nchi. Watu wangetamani hata wasombe wanyama wapeleke huko. Nchi hii ni tajiri. Kwa mara ya kwanza mwaka huu uchaguzi huu umesimamiwa na serikali 100%. Siku za nyuma kila siku tunaomba msaada. Utaomba msaada mpaka lini? Kila siku unatangaza barabara bakuli tu. Ndio maana nataka niwaambie Watanzania, katika kipindi cha miaka 5 tumejenga imani ya Watanzania kujiamini, kujiona kama ni taifa huru, taifa lenye uwezo, taifa lenye kuweza kuleta mabadiliko ya kweli katika taifa hili.
Tumemaliza raundi ya kwanza ya kampeni za ushindi na tumepanga kimkakati kuwa na raundi 6. Nachotaka kuhakikishia raundi ya pili itakuwa nzito kuliko ya kwanza, na ya tatu itakuwa nzito kuliko ya pili, na raundi ya 6 tutafahamiana vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wote, wajumbe wa kamati za siasa ngazi zote, kwa kuendelea kutekeleza mpango wa chama chetu kwa umaridadi mkubwa.
Ibada ya mapumziko ya takriban siku 3-4 hivi ya kampeni za mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli kupumzika na kufanya tathmini ya kuona ni namna gani kampeni zinaendelea. Leo tupo ndani ya wilaya ya Chato mkoani Geita, hii ikiwa bado tupo ndani ya ukanda wa Ziwa. Mgombea wa urais Dr. John Pombe Magufuli anatokea ndani ya jimbo hili la uchaguzi la Chato, na leo watoto wa mjini wanasema yupo nyumbani.
Huduma za afya zinapatikana, vifaa tiba vipo, shule watoto wetu wanasoma bure. Kwa kweli tunaridhika na utendaji kazi wake, na ndiyo maana unatuona tunajitokeza kwa wingi ili kumsikiliza na hasa kumuunga mkono.
Umenena vizuri. Na pengine ni kitu gani ambacho kimewagusa kabisa hasa nyie kama wakina mama?
Sisi kama akina mama kinachotugusa, unajua mama na mtoto. Kwanza ametusaidia watoto wetu wanapokwenda shule wakasoma bila kubugudhiwa, kufukuzwa ada. Sisi kama akina mama tunafarijika sana. Lakini pamoja na hayo tunamshukuru sana kwa kutoa huduma ya mama na mtoto bure. Kwa kweli tunashukuru sana, na ndiyo maana tunamuunga mkono. Tunawaomba Watanzania wote wampe kura za ndio, apite kwa kishindo, ili yale aliyoyaanzisha hajayakamilisha, ili aweze kuyatimiza, na kwa ujumla tupate neema katika nchi yetu.
Ni vitu gani ambavyo unaweza ukavipigia mstari kwamba nyie vijana wamewafanyia hapa na mpaka unakuja kwenye kampeni zake?
Mimi nachonifurahisha kulingana na upiganaji wake wa kazi, kwa sababu mazingira anayofanya, na maana katika upiganaji wake wa kazi, na maana mambo yako fresh, maana tupeleka safi.
Anawapelekaje safi?
Si unaona maana nchi anaipeleka vizuri. Mambo ya mazingira anapeleka fresh, mambo ya kuhusu kupiga kazi yako safi.
Sawa, nikushukuru sana. Ripoti kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, ni mimi Doto Kadosh, EATV saa 1.